KTN News. Get the whole story.
Masalheri mpenzi shabiki wa Dau la Elimu, nikitumai ubuheri wa afya popote pale unapoyapokea mawimbi ya KTN News humu nchini na nje ya mpaka. Ukiwa Bujumbura, Kampala, Arusha, Tarime, Musoma, Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam, Pretoria, Kigali na kila mahali, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Tuendelee na kiporo tulichokilaza wiki iliyopita, mada ya mtaala wa umilisi, wengi wakisema inaitwa CBC. Wengi mlinipiga simu na kutuma barua pepe kwamba mjadala huo uendelee kwa manufaa ya Wakenya wanaofuatilia kwa makini mabadiliko ya mfumo wa elimu nchini. Hujambo na karibu, ni mimi nahodha wako Mwalimu Frank Otieno, ambapo studioni basi ninao wageni wangu Solomon Munene ambaye ni naibu mwenyekiti wa muungano wa wamiliki wa shule za binafsi KPSA. Tunaye vile vile Ivan Naputuni ambaye ni mwenyekiti wa shirika la Africa Special Needs Education Network, na pia tunaye Ronald Mahondo ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Mara Moja ambao ndio wadhamini wa kipindi cha leo. Basi awali ya yote basi, kuna taarifa hapa kuhusiana na masuala ya vitabu na uchapishaji, ambapo chama cha uchapishaji vitabu kitaandaa maonyesho ya kimataifa ya kila mwaka jijini Nairobi kuanzia Septemba 28 hadi Oktoba 2 mwaka huu. Maonyesho hayo yanayowaleta pamoja waandishi na wachapishaji na matabaka mbalimbali yana kauli mbiu kwamba uchapishaji kwa karne mpya, mwamko mpya. Mwenyekiti wa chama hicho Kamau Kiarie alikutana na wanahabari mapema leo hapa Nairobi na kuelezea dondoo za maonyesho ya mwaka huu yatakayofanywa katika kituo cha biashara cha Sarit huko eneo la Westlands hapa Nairobi.
Publishers are very tenacious, we are very patient, and I'm sure we'll go far. We are on a recovery path as publishers, we can say, though things are really slow, but looking up, and we are hopeful that this book fair, which we are holding next week, will meet the expectation of our exhibitors, both at local level and internationally. What is the theme of this year's book fair? Publishing in the new era.
The Kenya Publishers Association are happy that the new president, Dr. Ruto, has announced that the government will not be abolishing CBC, but it will seek to review, it will seek to strengthen, it will seek to get views from the public through public participation so that the new curriculum can be better. We welcome that announcement. We are ready as the Kenya Publishers Association to present a strong memorandum to the task force that will be appointed in the next few days. We have gathered ideas. We have talked to others, we have talked to teachers, we have talked to fellow publishers, and we know the areas that need improvement. But much more, we know that CBC is perhaps the best curriculum in this part of the world.
Asante sana. Huyo ni Kamau Kiarie ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wachapishaji nchini KPSA, KPA tafadhali, samahani, ambapo wamedokeza kwamba wao wako tayari sana kwa kuwasilisha hoja zao katika kile kikosi kazi ambacho kitateuliwa na Rais William Ruto kuangazia masuala ya CBC au mtaala huu ambao umekuwa vinywani vya kila Mkenya ambaye anasema kwamba mtaala uko hivi, mtaala uko namna gani. Kwa hivyo kila mshikadau katika masuala ya elimu yuko tayari kuzungumzia swala hili, na ndio maana basi katika kituo studio hii leo ninao wageni ambao tutakuwa tunachanganua kwa mapana na marefu yale ambayo yanatarajiwa kuwa katika kile kikosi kazi cha kuangazia masuala ya CBC. Awali yote basi ningependa nikukaribishe mdhamini wetu wa kipindi cha leo ndugu Ronald Mahondo. Kabla tujaingia kwenye masuala ya CBC, wewe unahusika na nini katika kampuni ya Mara Moja kwenye masuala ya elimu?
Asante sana Mwalimu Frank.
Naam.
Mara Moja ni kampuni ambayo inatumia teknolojia kuboresha usafiri wa wanafunzi.
Aha.
Vitu ambazo tunaangazia sana ni ubunifu na utekelekazi Ambayo inasaidia mwanafunzi kuwa na usalama na inasaidia shule kuokoa gharama.
Mm. Mm. Ah.
Kwa hivyo tumekuwa kwa hii area for the past one year.
Ndio. Ah.
Pole, acha nichanganye na Kizungu kidogo, eh.
Haina shida, haina shida. Hata ukiweka Kikuyu haina shida.
Sawa, for the past one year na tumeweza kuona utendakazi ambayo inahitajika kwa hii sekta ambayo mashule zina hapa na pale haziwezi kufanya vile yani inatarajiwa.
Naam, naam. Naam. Mm. Mm.
Ndio maana unapata kwa transport saizi shule nyingi sana zinaacha kuoffer school transport because it is purely a loss making venture.
Mhm.
So yes, a loss making venture for most schools, yeah.
A loss making adventure. Venture, aha. Ah.
So for us we are coming, tunaingia ndani kusaidia kurekebisha hii, na kwa shule ambazo zinatumia huduma zetu already tunaona zimeweza kuokoa gharama, zimeweza kuimarisha ufikaji kwa wanafunzi shuleni, na tumefurahi kuwa hapa na pia kuweza kujumuika na watu ambao tumeweza kutana.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Kwa hivyo Bwana Mahondo, nikikuuliza kwa makini, nikikufuatia kwa makini, nasikia unasema kwamba nyinyi kuna suluhu katika masuala ya usafirishaji wa wanafunzi.
Yes, ndio.
Hebu nielezee kwamba mtoto wangu akiwa labda yuko pale Sabaki anataka afike shule moja kule Westlands ambayo naipenda.
Yes.
Huduma zenu zinawafikia vipi hizi shule na zinawafaidi vipi?
Okay, kwa sasa tulianza kwanza tukijaribu kufanya na wazazi directly, but it was very challenging kwa sababu wazazi wako everywhere scattered, eh?
Naam. Mhm.
And they are in very many different schools. Kwa sasa tunafanya na shule, so shule ambazo tunafanya nazo saizi zinaleta wanafunzi wao on our platform, and our platform uses the technology to enhance safety, ku reduce cost kwa sababu we are very flexible, and also to improve the transparency on the parent side, ambapo anaweza ona mtoto wake akibebwa akitoka kwa shule, anaweza ona barabara ambayo imetumiwa.
Mhm. Mhm. Mm. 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 Aha. Anatumia simu yake ya mkononi ya Android, ndio.
Ndio,
Kwa hivyo anafuatilia jinsi tu huwa tunafuatilia Uber na kadhalika. Anaweza kaona kwamba basi limeshafika mahali fulani, liko barabara fulani. Ni hivyo?
imesimama, ndio hivyo kabisa kabisa, yes.
Ah. Asante, tutarudi kwako baadaye ndugu yangu. Asante sana kwa manake huo ni mradi ambao ni mzuri sana kwa ajili ya usalama wa wanafunzi wetu, na tunapozungumzia masuala ya elimu, basi watoto wetu ndio wahusika wakuu katika swala hili, na ndio maana hata tukizungumzia swala la CBC, nafikiri dada na Putuni, utakubaliana nami kwamba Wakenya wamezungumza kwa hasira, wengine wanaongea kwa utaratibu kuhusiana na masuala haya. Wewe from where you sit, uko katika ule ulingo wa elimu specially ama special needs education. Tueleze kwamba upande wenu nyinyi mnataka kuwasilisha mambo gani katika hili kile kikosi kazi kwa ya kuangazia masuala haya ya elimu, ili watu ambao wanaishi na ulemavu katika viwango mbalimbali pia wawe wanashughulikiwa katika ule mtaala.
Asante sana mwalimu. Mimi pale tumeketi where I sit vile umesema kuhusu special needs education, nafikiria ninaweza kusema hii CBC imesaidia sana.
Mm. Mm. Mm.
Sisi wale tuko pande hii hatutaki iende mahali, na ninasema hivyo kwa maana hakuna curriculum yoyote ingine ambaye imechukua nafasi kuangalia needs za watoto ambaye wanasoma utofauti, watoto wako na special needs.
Mm. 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 No. Mm.
Wao kila saa wamewachwa kando, na kila saa wakati wengine wakifanya mtihani na vitu kama hizo, iko changes kidogo hapa na hapa wanafanyiwa kwa exam zao, lakini kufundishwa hakuna curriculum ambaye wakati wametengeneza, tuseme kama 844, wakati 844 ilikuwa inatengenezwa, hakuna mahali walisema ati na hii itakuwa tutatumia hii curriculum.
Mm. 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 Ndio.
Kama sasa CBC iko na foundation course, iko na intermediate na iko na vocational course ya sasa ya wale watoto ambaye hawawezi kuwa in the regular school.
Mm. No. Mm.
Alafu sasa wale ambaye wako na special needs na wako regular school, pile wamefanya ni wameweza, kwa maana ni flexible, wameweza kuimodify in such a way hawa watoto hawachwi nyuma.
Ndio. Mm. Mm.
Na ukiangalia vision na mission ya CBC iko mahali wanasema no child left behind, and that's exactly pile CBC imefanya na watoto ambaye wanasoma utofauti, wako na special needs.
Ndio. Mm. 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 Ndugu Solomon, tulikuwa naye hapa juma moja lililopita nafikiri.
Na kila nikiangalia katika mitandao Twitter, Facebook na kadhalika, wengi wa wazazi ambao natagusana nao katika swala hili wanasema kwamba ni kama wamechoshwa na CBC. Kwa nini? Si kama katika utafiti wenu, je, mmegundua kwamba ama mmeng'amua ni kwa nini wazazi ama walezi wanaonyesha kuchoshwa na CBC ambayo kwa kweli mimi nafikiri ina nia nzuri?
Asante sana Mwalimu Frank. Asante sana kwa kutualika hapa tena, na kama vile umesema, majina yangu ni Solomon Munene, nimetoka pale Kirinyaga. Mimi ni mkurugenzi wa shule ya kibinafsi inaitwa Kerugoya Municipality Boarding Primary School.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo nikiwa hapa naongea katika ile hali ya kuwa na watoto wanaofanya CBC, na pia mimi ni naibu mwenyekiti wa muungano wa wakurugenzi wa shule za kibinafsi, that is Kenya Private Schools Association.
Naam. Naam. Mm. Mm.
Kwa hivyo pia niko hapa kwa niaba ya private schools.
Naam.
Hasa katika hiyo ajenda ya CBC, mwanzo nasema kwamba CBC is the best gift for the Kenyan child, na watoto pale shuleni wanafurahia masomo ya CBC sana.
Mm. Mhm. Ndio.
Na vile umesema ni kweli ya kwamba wazazi wameleta malalamiko, yeah? They have complained about CBC, ni kweli, na mimi nimewasikiliza pia, na ile tatizo iko ni vile walimu saa zingine wamewaitisha vitu za CBC kwa haraka sana.
Mm.
Mwalimu mzazi ametoka kazini, amechoka, amefika kwa nyumba saa 3, saa 2, na hapo mtoto amemngojea.
Naam.
Watengeneza nyumba kama hii, Bwana Frank.
Ehe, tuonyeshe nyumba.
Hiyo nyumba iko hapa.
Kwamba dadi tengeneza hiki.
Hii nyumba hapa, Bwana Frank, ilitengenezwa usiku na watoto wangu.
Mm.
Mmoja ako grade 2, huyo mwingine ako grade 6, na pia yule ako na miaka 2 alichangia, aliingia hapo pale na nilikamwona pale amefurahi sana.
Naam. Ndio. Mm.
Kwa hivyo wakati mzazi anaambiwa lete nyumba kidogo nyumba ya box kesho, na pale kwa nyumba hakuwa na hiyo box, hakuwa na anything.
Nyumba ya box box hivi. Ndio. Kesho. Mhm. Mm.
Kwa hivyo haya malalamiko ya wazazi they are valid.
Mm. The valid, huh?
Kwa hivyo mimi naonelea walimu, kama kuna project kama hii nimeshika hapa, wacha hiyo project kulingana na maoni yangu, na maybe itakuwa ni some of the recommendations ya task force, wacha ifanye maybe weekend, na mzazi apatiwe nafasi kubwa ya kujiandaa.
Mm. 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 Naam.
Na pia niseme ya kwamba kuna wale wamesema, sio wazazi wengine wanasema ya kwamba CBC is expensive.
Mm.
Hiyo si ukweli. CBC inazingatia kutumia the locally available resources, kwa sababu iko na component, iko na what we call the key or the core competencies ya CBC.
Mhm. Mm.
Ya kwanza ni critical thinking and problem solving.
Mm. Mm.
Sasa wakati mtoto anashika kutengeneza hii nyumba, ataambiwa atumie carton ama karatasi fulani, ataambiwa tengeneza nyumba.
Mm. Nyumba.
Kwa hivyo atafikiria atatengeneza hiyo nyumba namna gani. Kuna wengine wataenda pale shambani, kuna dry banana leaves, achukue atengeneze nazo, na kuna mwingine atatengeneza nyumba ambayo haikai kama hii.
Mm. Mm.
Kwa hivyo anafikiria vile atasolve that problem. Ya pili iko na component inaitwa creative thinking and imagination or innovation.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo hawa watoto walifikiria, hata hapa wameweka miti hapa kando, simeona?
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ni creativity.
Mm.
Na wakati watoto wanahusishwa katika hiyo learning activities, unakuta ya kwamba wanafanya teamwork.
Mm. Kabla hujaendelea na kabla sijasahau, nafikiri Wakenya tunayo fahari sana hii leo kumsherehekea mwanariadha mashuhuri sana wa marathon humu nchini Eliud Kipchoge ambaye amevunja rekodi ya mbio za nyika kule Berlin. Kwa hivyo nafikiri ni vyema tu kwamba tunapotaja umilisi, basi yeye pia ana umilisi wa kuonyesha umahiri katika riadha. Kwa hivyo kongole sana kwa Eliud Kipchoge, na tuendelee. Ulikuwa unasemaje?
Asante sana, ni kweli kabisa.
Mm.
Na hiyo umesema Ya Eliud Kipchoge, na kuna mwingine pia amewin pia, amekuwa namba 2, na tunaye Ferdinand Omanyala.
Mm. Ndio. Omanyala.
Sasa CBC inataka tukuze vipawa za watoto, kwa sababu 844 imekuwa hapo ikisema ya kwamba usipopita mitihani upate grade A, B+, hauna nafasi.
Ndio.
Kwa hivyo 844 imefungia watoto wengi sana. Mtaala wa CBC unafungulia kila mtoto, inapatia kila mtoto nafasi. Unakuta kwamba kuna mtoto kama Eliud Kipchoge, kama huyo Ferdinand Omanyala, kama wale wengine wako na vipawa tofauti tofauti. Kama wewe mtoto ako na kipawa ya muziki, ako na kipawa ya michezo na wa sayansi pia. Mtoto anazingatia or he follows their talents. Lakini 844 is exam oriented na haipatii nafasi watoto kuwa watoto. Children must be children.
Lakini mwalimu, bwana Munene, mimi nikikumbuka kabisa kwamba mimi pia nilipitia 844.
Yes.
Awali kabisa 844 ilikuwa imebuniwa kwamba isiwe tu ya kuangazia masuala ya taaluma tu ama academics. Mtu tulikuwa tunafundishwa mpaka hivyo, by the way, najua kushona hemming stitch, tucking stitch, all those, kupika chakula, kupika chapati na kadhalika, tulijifunza katika 844. Kwa hivyo aliyeharibu 844 ni nani?
844.
Manake haikuwa nia kwamba eti 844 iwe tu ya darasani tu, academic excellence. No.
Lakini ilianza hivyo. 844 ilianza hivyo, ilianza na walikuwa na hizo vitu zote ambaye sasa hizi CBC iko nazo.
Yes. Kwa hivyo CBC bado ni
Hizo vitu zote ya home science, ya carpentry, ya agriculture, music, art zilikuwa zote.
Zilikuwepo.
Lakini what happened ukiangalia historia, kulifika mahali walikuwa wanasema ati hizo subjects ni nyingi sana. Mimi sikupitia 844, mimi nilikuwa wa CPE.
CPE. Ah, you are my big sister.
So yeah, lakini nikusoma tu vile tumesoma.
Hongera sana mama.
So wakati ilionekana subjects instead, sasa watoto wakienda wakifanya mtihani, wanafanya mtihani, walikuwa wanafanya mtihani, wanafanya is 400 marks, eh?
Naam.
Before wakati walikuwa na hizo subjects zote ilikuwa 700 marks.
Sebenarnya kweli.
Unaona? Sasa wakati walisema they have, it is too those marks are too many, ni exams what have you, wakatoa hizo subjects ambaye sasa ndizo tunaleta kwa, ndizo zinaletwa kwa CBC.
Tunazileta kwa CBC. Kwa hivyo ni CBC, ni 844 reloaded.
Bwana Frank, ningetaka kufafanua zaidi hapo tofauti ya hiyo 844, maanake mimi nilisoma hiyo, my sister alisoma ile ya CPE.
CPE.
KCPE ilikuwa na zile subject 13 na tulikuwa tunafanya out of 700, na kukawa na complaint kubwa sana ya ile amesema overload.
Yeah.
Kwa hivyo ikafanywa review ikakuwa 5 subject, na hiyo practicals yote kama hii ya kutengeneza hii nyumba kama hii ikapelekwa pale shule ya upili. Lakini ningetaka Wakenya waelewe ya kwamba competence based curriculum sio kama ile 844, hata kama ilikuwa na practicals. 844 system inaitwa content based, it's knowledge based. Tofauti ya 844 na CBC ni ya kwamba CBC iko na element ya application na iko na element ya nurturing the skills. Sasa shida ilikuwa na 844 hiyo ni ya kwamba kando na kufanya practicals, mwanafunzi alikuwa na pressure ya mitihani bado. Kwa hivyo mwalimu pale, mtoto akifika class 7 na class 8 anakatazwa kufanya hiyo maneno mingi sana, maanake kuna pressure.
Nafanya exams.
Hauwezi ukaambia watoto wakuwe innovative, wakuwe na hali ya kuwa creative, wakuwe na maneno ya haya yote ya kukuza vipawa zao, na ila hali unaweka pressure ya mitihani.
Exams.
Asante.
Haiwezekani.
Mtazamaji, kwa njia ya SMS naona watu wanafuatilia kipindi hiki kwa karibu sana. Meresia Kinyi ukiwa huko Kisumu unasema kwamba unatupata vizuri kabisa. Vile vile Mwalimu Tom Kimbaraza, nimeona umetuma ujumbe hapa, ningependa ni usome kwa watazamaji wetu. Franco Teno, mtaala wa CBC iwapo utafanyiwa marekebisho, kikosi kazi kihakikishe kuwa mzigo kwa wazazi upunguzwe, madarasa, mabweni, maktaba, maabara na kadhalika ya kutosha yajengwe, gredi za 7 na 9 hadi 9 ziwe katika shule za msingi na walimu wapewe mafunzo ya kutosha, bali si kuharakisha tu chini ya siku 5. Waziri wa elimu atakayekuja awe ni mtu anayeelewa masuala ya elimu vizuri, Bali si mwanaharakati. Serikali itenge pesa za kutosha kwa utekelezaji wa mfumo huu. Kazi ya kufunza wanafunzi iachiwe walimu, bali si wazazi. Wanasiasa wajitenge na mjadala huu na waheshimu walimu. Haya, naja kwako ndugu yangu, tukienda mapumziko, nafikiri umemsikiliza. Wewe pia masuala haya ya elimu najua unayafuatia kwa karibu, pamoja na kwamba wewe uko katika mambo ya transport ya watoto.
Ndio.
Hiyo transport yako hiyo, unapokuwa unawasafirisha watoto wao, watakuwa wanakuja na mizigo kama hii, anataka ingine hapo ndani ya basi, unahakikishaje usalama wao ndani ya hiyo basi ili ambapo anapokuja na kila kitu ambacho ameumba basi kiwe kiko sawa, kiko shwari?
Yeah, so kwetu safety is ama usalama ya watoto ni muhimu sana.
Naam.
Kwa hivyo kwa transport as a service, mashule ambazo zinatumia huduma zetu, kwa kila basi tuko na mtu anaitwa child minder.
Ah, childminder.
Na kazi, yes, na kazi yake ni kuhakikisha kila mtoto ambaye amepanda basi usalama yake iko shwari, amekaa amevaa seat belt,
Ndio. Ndio.
asumbui watoto wengine and all their luggages are okay. Na even more important is we try as much as possible to ensure that all the laws of Kenya for transport are followed. Kwa sababu ukiangalia other options which are being used right now na parents, utapata iko watoto wengi sana wanawekwa kwa mabasi. Nini wanajazwa. Tunaelewa ni juu ya nini, kwa sababu au watu ambao wana operate hizo magari wanajaribu ku make profit, but we believe parents, teachers and children, they deserve better, and that is what we are trying to bring. And at the same time tunajaribu kusaidia mashule ziweze kusave the cost, kwa sababu tumesikia it's expensive already. Yes, so hizo ndo vitu ambazo tunajaribu kuangazia.
Naam.
Ndio.
Asante sana mtazamaji, hawa ni wageni wangu ambao niko nao hapa hii leo kwa ajili ya kuchanganua na kufafanua masuala yanayoibuka katika sekta ya elimu, ikizingatiwa kwamba Rais William Ruto amesisitiza kwamba yeye hana nia mbaya ya kutoa mtaala wa CBC. Yeye yuko makini sana kuhakikisha kwamba wale ambao wanafahamu masuala ya elimu watembee katika kila pembe ya Jamhuri ya Kenya, wawahoji walimu, wawahoji washikadau, wawahoji wazazi, walezi na kila mtu, ili basi tunapoingia katika dau hilo la CBC basi liwe ni dau ambalo liko sako kwa bako na kila mtu ambaye yuko ndani ya masuala ya elimu ili asiachwe nyuma. Ni kipindi ambacho kinaendelea hivi sasa, tunaendelea katika mapumziko mafupi, lakini tukirudi basi tutakuwa ninaongea na wageni wangu zaidi, na vile vile uko na fursa ya kushiriki katika uchanganuzi wa swala hili zima kupitia Twitter handle yangu @FrankOtieno2, @KTN News Kenya, hashtag Dau la Elimu. Hii ni KTN News, usiende mbali. Mimi ni Frank Otieno, kipindi ni Dau la Elimu. Pamoja.